Akwada,
Sasa hii fimbo anotakiwa imiliki ni mtu mmoja tu, ni Ntandu, na mimi ndo kibaraka wake. Ushanifahamu?
hii fimbo ya Mube ninahitaji mimi Akwada. Nimeipambania sana na tumepoteza watu wengi kwa ajili ya hii fimbo. Sasa nahitaji hii fimbo.
Asalala, hii mpumbavu kumbe, sisubutu kukupa hii fimbo.
Nimekusubiri sana tena kwa haja, alafu najua wewe ni nani Mube, na kwa sasa naenda kuwatawala wote, na atakayeweka kichwa chake basi ama zake ama zangu.
Na nsima kaka bongo, yo mpe bapesa yo.
Machibye, nilikuwa nawahi kwenye kikao. Usiniambie nimechelewa.
Zakayo, mimi nadhani hilo ndio jibu sahihi la swali lako. Kikao kimeshaisha.
Sawa. Na vipi kuhusu fimbo? Imepatikana, si ndio?
Fimbo imepatikana Zakayo, na Matofa aliileta. Lakini baada ya kuifikisha kuna sintofahamu ilitokea. Waganga walianza kugombania ile fimbo, baadhi yao. Nadhani unamfahamu tabibu Mayuki, yule Mpemba.
Ndiyo, Mayuki namfahamu. Amefanya nini?
Yule ndio mganga aliochukua ile fimbo na kutoweka nayo katika njia ya kichawi. Ila wakati narejea nyumbani, nimemkuta kwenye njia mzee Franco amefariki.
Mayuki amefariki?
Ndiyo, amefariki.
Sawa. Asante kwa taarifa.
Karibu sana Akwada. Hiyo fimbo tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu sana. Hakika umeleta kwa muda mwafaka, na ufalme wetu unakwenda kuwa na nguvu maradufu na mkubwa sana.
Mimi ndio Akwada. Lazima fimbo nifikishe kwenye ufalme wetu, ila tumehangaika sana, ila tumshukuru Mungu, maana Mube ameileta fimbo kwa mikono yetu, na fimbo tunayo sisi. Kuanzia sasa sisi tutakuwa viongozi wa vijiji vyote.
Nimekuelewa sana Akwada. Hakikisha tunamaliza mmoja mmoja, ikiwa kama wataleta midomo yao.
Akwada, nimekuelewa na usiwe na wasi kwa hili, talifanyia kazi.
Tofa, ngoja mimi niishie hapa.
Tofa mwanangu, nilikwambia na nilikwambia haya, ninajua Kwamba waganga wa hivi vijiji vyenu sio watu wema kabisa. Mengi nilikwambia, labda ulinipuuzia. Tena nilikwambia na hata yale niliyoyaota katika njozi zangu nilikwambia mwanangu, kwamba waganga wa hivi vijiji hakuna mwaminifu hata mmoja. Lakini wewe ulifanya nini? Eh? Kwa hiyo basi umeyataka mwenyewe kwa sababu ya ile fimbo. Mimi nasema hivi, mwana kulikoroga ndio mwana kulinywa.
Nakuelewa sana mamangu, lakini hivi vitu vinahitaji subra, na nikuahidi tu, mimi mwanao nina nguvu za kutosha. Ukiona hawa wote wamekuja kupambana kwa ajili yangu, basi ujue wananiamini. Kwa hiyo nakuahidi nitalimaliza hili, nitapambana kadri niwezavyo.
Tofa, mama yuko sahihi. Unafikiri sasa unakumbuka maneno yangu na kuyasadiki? Nilishawahi kukwambia kuwa kuna watu na wahisi ni wabaya. Nilishakueleza mambo mengi sana kuhusu waganga vijiji hivi. Sasa nakumbuka mawazo yangu, na huwa kila nikiwazaga basi hutokea kuwa kweli, na hapa ndio naamini kuwa kweli huwa kweli. Tena ukitaka kuwa kweli lazima tu iwe kweli. Tofa, tunapaswa kuwa makini sana ili kuweza kukamilisha hili.
Mimi sidhani kama kuna haja ya kuendelea kuyazungumzia haya. Kinachotakiwa tujue tunapambana vipi ili tuweze kuipata fimbo.
Mwanangu, hayo hayana haja ya kuyazungumzia hapa. Wewe ni mwanangu, twende nyumbani tutayazungumza.
Sawa, mimi ngoja basi niwaache ili nyinyi muweze kwenda.
Sawa ndugu yangu, ila nakuomba jambo moja, nakuomba usinichoke. Wewe ni mtu pekee ambaye kwa sasa nakuamini. Umenifundisha mambo mengi sana, kwa hiyo wewe ni mwalimu wangu. Nina vita kubwa sana mbele yangu, kwa hiyo naomba usinichoke.
Usijali, mimi nipo, tutapambana pamoja katika hili. Niwatakie siku njema.
Kwako pia.
Zakayo, Zakayo. Mimi naogopa jamani. Najuta kuwa mganga tu.
Hakika wewe ndio wifi yangu ambaye tulikuwa tunakusubiri. Kiukweli kaka yangu anakupenda sana na una moyo wa pekee sana. Kaka leo asubuhi ametoka, kuna sehemu ameenda huko kuangaikia mambo yake, ila akaniambia nije ili niweze kukupa faraja. Unajua kitu wifi, wewe na kaka yangu mnapendana sana, na sisi watu wa kijiji hiki tumeamua kukupokea kwa moyo wetu wote, ila kuna kitu nataka nikuombe. Unajua fika kakaangu ameoa, na kuomba ujaribu kuvumilia haya maumivu unayoyapitia, kwa sababu kila mwanamke ambaye yupo kwenye ndoa lazima amepitia changamoto, na ili uweze kudumu kwenye ndoa lazima uzishinde changamoto. Kaka yangu anakupenda sana, lakini amezama kwenye dimbwi la mapenzi na mwanamke mwingine na hayafurahii mapenzi yake kabisa. Ila nakuomba umpende, kwa sababu siku zote amesema wewe ndio faraja yake, wewe ndio kila kitu kwake. Kwa hiyo nakuomba mvumilie kakaangu kwa kipindi hiki Cha matatizo yake, na sio mvumilie tu, uendelee kumpenda pia.
Ni kweli wifi usemayo. Mimi nampenda sana Tofa. Na huko mjini tulikuwa tunapiga pesa sana. Lakini huku naona kazubaa zubaa tu. Yote na yote, mimi nimekubaliana na hali yake. Natamani niwe mke wake, niishi naye pamoja, wewe pamoja na yeye.
Najua unampenda sana kaka yangu, tena sana, na ndio maana umeweza kutoka kulikotoka ukamfuata kakaangu hapa kijijini. Unajua nini? Mapenzi ni hisia, na kama una hisia na kaka yangu, basi nakuomba ubaki hapa kijijini kwetu. Mimi nikuahidi tena, nakuahidi kwa moyo wangu wote, nitakulinda, nitakupigania, nitahakikisha unapata mji wako, unapata nyumba yako nzuri, unakaa na mume wako, tena unatuzalia watoto wazuri.
Nafurahi sana kusikia hivyo wifi yangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Huyu ni nani? Mbona mavazi yake na ya kwetu ni tofauti? Na kama ni tabibu, mbona sijawahi kumuona miongoni mwetu? Amefuata nini hapa? Hofu na mashaka vinazidi kutawala moyoni mwangu. Ameshika chupa, na hii chupa ni ya kuhifadhia watu. Na kaka Ntandu yupo wapi? Au atakuwa amehifadhiwa kwenye chupa? Hii fimbo inaonekana ni watu wengi sana wanaihitaji. Hii vita itakwenda kuwa kubwa kuliko vile tunavyofikiria. Ni ngumu sana kumpola silaha mtu aliyeamua kuingia vitani mwenyewe. Kuna madhara makubwa yatakuja hapa.
Au devant de moi, aucune issue. Je ne vois plus de salut. L'espérance d'un jour meilleur a disparu. Les forces me manquent pour me relever. De partout je suis accablée. Je me demande si je pourrais subsister.
Alima, mi naona niishie hapa kwa sababu naona muda umeshaisha, ila kama nilivyokuambia, hizi dalili ni dalili tosha kuonyesha kama una kiumbe ndani ya tumbo lako, ya kupasa uhisi furaha, ila Punguza kufanya kazi ngumu. Pia punguza kutembea sana ili kumlinda mtoto wako, maana ni kiumbe ambacho kikija katika ulimwengu kitafikiriwa sana.
Asante sana Mampunga. Hakika ninafurahi sio zidi kifani. Naamini mume wangu atanipenda kwa hili. Ila kuna jambo nalihisi aliko sawa. Nahisi kuna mtu anakuja kukatisha ndoto zangu kwa Tofa. Anakuja kukatisha mapenzi yangu. Sijui mimi ni nani kwenye haya mapenzi, au sijui nitakuwa nani kwenye haya mapenzi. Kwa sababu naona kabisa anakuja kukata kamba ambayo nimefungwa kwa muda mrefu sana. Hakika inaniumiza sana. Muda mwingine najaribu kumuuliza mume wangu, lakini anaficha ukweli ulioko ukweli ndani yake.
Unafikiria nini? Mbona sikuelewi maneno yako? Unahisi mumeo anakusaliti?
Ndiyo mama, mume wangu ananisaliti. Ananisaliti na mtu ambaye aliwahi kuwa na mahusiano naye huko mjini na waliwahi kuishi pamoja, lakini walikuwa wanafanya matendo ya ajabu sana. Kitu kinachoniumiza mimi na kunipa mawazo, mume wangu anaweza akarudia zile tabia za mwanzo. Sijui kwa nini mume wangu ananificha.
Sawa, nimekuelewa, ila jaribu kuchunguza kabla ya kutoa maamuzi. Hiyo itakusaidia maishani. Najitahidi kufikiria kabla hujafanya maamuzi mabaya. Halima, na nakuomba jitahidi sana usiwe mtu wa kumlaumu mumeo. Unapofanya maamuzi yako, fikiria mara mbili mbili.
Asante mama.
Dada Halima, leo nimekutana na mambo ya ajabu sana. Yaani mpaka nimeshindwa kustaajabu. Hichi kijiji kina mambo makubwa mpaka yameanza kunitisha sasa. Fimbo imefikishwa, lakini baada ya kufikishwa tu waganga wakaanza kugombaniana, lakini akatokea mmoja akapaa nayo juu. Hili swala sijawahi kuona maisha yangu yote.
Machibe, hayo unayozungumza yana ukweli ndani yake au umeamua kunitania tu?
Dada Halima, naanzaje kuleta utani kwenye jambo la serious? Kiukweli fimbo ilivyofikishwa tu na mama yenu, waganga wakaanza kung'ang'aniana ile fimbo, na baada ya hapo ndo akapaa.
Kama kweli hayo yametokea, hapa kutakuwa kuna kitu kinaendelea, sio bure. Haya, na kaka Nibla akasemaje baada ya hayo yote kutokea?
Kaka Nibla alichosema tujiandae tu kwa ajili ya vita, hakuna lingine.
Sawa. Na mume wangu yuko wapi?
Mume wako baada ya tukio aliongozana na Mapombe pamoja na mama yenu. Kwa hiyo nahisi watakuwa kwa Mapombe, na kama sio kwa Mapombe basi wapo nyumbani kwenu.
Sawa.
Mimi nadhani ni muda muafaka sana wa kutengeneza ufalme wenye nguvu na mkubwa, na hiyo fimbo ina nguvu za kila aina. Tukiachana na hilo, kuna mtu inabidi tumtoe kwenye hiyo fimbo. Kwa hiyo inabidi tupange siku kwa ajili ya kuivunja hiyo fimbo, na kama tutafanikiwa kulifanya hilo, basi utakuwa na nafasi ya kuwa mfalme, tena mfalme mwenye nguvu sana.
Asante sana Mkunda Tony, mimi naipenda shauri yako. Nitakuwa mfalme mkubwa sana tena mzuri, na nitahakikisha watu wote wa kijiji hiki pamoja na waganga wote wanatuheshimu, na tutapata mali mingi sana. Alafu tutakuwa wafalme na wafalme, maana tumeishika nafsi ya Mube. Nafsi ya Mube imejileta katika mikono yetu. Nafsi ya Mube inatapatapa sana, inatakiwa kuiwekea dawa thabiti ili nafsi ya Mube kutakuwa hakuna jina la Mube bali Akwada kwenye ufalme wa Akwada. Akwada mfalme wa wafalme, Akwada mganga mkubwa. Akwada.
Ni sawa, inatakiwa tufanye dawa kwa ajili ya kuongezea nguvu hiyo fimbo ili iwe nafsi yako. Asaulike Mube awe Akwada, ili tukimtoa huyo mtu mondani iwe sherehe kwetu.
Sawa, nimekuelewa. Isiwe leo, tusubiri watu waongezeke.
Tofa, rafiki pekee anayeweza kukulinda na kukupatia ufalme ni Mube peke yake. Unatakiwa ujiulize na kutambua kwa nini watu wanamwogopa sana Mube na wanakutuma wewe ili ukawakingie kifua kwake. Kwa nini? Kwa nini wao wanakuona wewe una nguvu? Na kwa nini kama wao wana nguvu wasiichukue fimbo mikononi kwa Mube? Sasa inabidi ufikirie kuwa hao watu unaishi nao sio watu wazuri kabisa, sio sahihi kwako. Wao wapo tu kwa ajili ya utawala, utawala tu. Na kama utakumbuka maneno yangu nilikwambia tangia mara ya kwanza kwamba binadamu sio watu, tena sio watu wazuri kabisa, hususa hawa waganga wa vijiji vyenu. Wapo tu kwa maslahi yao binafsi, na wale wote unaowaamini ni maadui kwako.
Mama, kiukweli hata mimi sielewi. Yaani sielewi nianzie wapi, sielewi niishie wapi. Yaani nipo kama yai tu nazungushwa. Nipelekwe huku, nipelekwe huku, nipelekwe huku, nipelekwe huku. Yaani kuna vitu mpaka navifikiria mara mbili mbili kichwani kwangu, sivielewi vina maana gani. Najiuliza umuhimu wa mimi kuwa hapa ni nini? Najiuliza nimekuja kufanya nini kwenye hiki kijiji? Kuna muda mwingine nawaza bora ningebaki hata mjini. Unajua mama, kuna muda mwingine nawaza nafika mbali sana. Mpaka najiuliza sijui nitoroke kwenye hiki kijiji nirudi tu mjini. Yaani najiuliza maswali mengi sana yanayokosa majibu ndani yake.
Rafiki wa kweli kwako ni Mube. Hakuna rafiki wa kweli kwako isipokuwa yeye peke yake, na ndio maana anakuhitaji muda mrefu sana mzungumze, na pia ana kikao na wewe.
Mimi nakuelewa sana tu. Nakuelewa maana yako. Kila muda ndo maana nikikusikiliza naona uko sahihi. Lakini nikiwaza zaidi, hao watu walinileta hapa kwa ajili niwasaidie ukombozi. Lakini katika ukombozi ambao natakiwa niwasaidie, na wao tena hiyo fimbo ni kama walikuwa wanaisubiri kwa hamu kila mtu apate kwenye ufalme wake. Lakini mimi nataka kutimiza jambo moja tu, alafu yote nitamwachia Mungu. Ninachokitaka mimi ni kuichukua ile fimbo, kisha nifanye kile ambacho nimeambiwa nifanye. Kama kweli baba yupo ndani ya fimbo, basi nimege fimbo na baba atoke aendelee na maisha yake.
Tofa, sio wakati wake huu.
Habari mume wangu,
Salama. Ulikuwa wapi? Mbona kiguna njia? Tumekuja nyumbani hapa hatujakukuta. Ulikuwa wapi?
nina taarifa njema juu yako.
Taarifa gani?
Kwanza nikupe pole. Nimepata taarifa kuwa fimbo imechukuliwa na baadhi ya waganga. Ni jambo ambalo limenishtua sana. Kwa nini imetokea hivi?
Huu ndio utaratibu uliokuwa unautaka wewe. Ulikuwa unahitaji vita baridi. Si nimekusikiliza wewe? Nimefanya chochote ambacho unataka. Matokeo yake ndio haya. Na ningejua tu bora ningepambana vita ambayo ni ngumu hata kuimeza. Ningekuwa nishamaliza hivi. Lakini umeona matokeo yake ya watu wa vijiji vyenu. Mimi naona kama tunapoteza muda tu.
Bado hujachelewa mume wangu. Bado una nafasi nyingine ya kupambana. Mimi naitaka hii vita iwe ya baridi ili vizazi vyetu vije viishi vyema. Mume wangu, mimi ni mjamzito na nimetoka kwa mkunga ili kulithibitisha hilo. Kwa hiyo tutarajie kuwa na mtoto muda wowote, na ndio maana nataka hii vita iwe ya baridi.
Mjamzito?
Atakuwa ameenda wapi? Maana hapa nyumbani kwake hayupo, na hii ni sehemu yake tulivu. Kipindi akiwa na mawazo anapenda sana kukaa huku. Ntandu, umeenda wapi? Nina baadhi ya maswali nahitaji kukuuliza na nahitaji majibu kutoka kwako. Hivi ni kweli Ntandu ameshiriki katika hili? Maana Mayuki ni kibaraka wake. Hii vita bado mbichi, inapaswa tutumie sana akili kuliko kitu chochote kile. Nitakuja tena siku nyingine kaka Ntandu ili kupata majibu maswali yangu.
Hawa, naomba niruhusu mimi niweze kwenda, ili niweze kwenda kuandaandaa mambo. Natumaini kaka sasa hivi atakuwa amerudi, kwa sababu alienda kuhangaikia mambo ya fimbo. Unajua kwamba ile fimbo ndio inahusiana na utawala wetu. Nikuahidi tu, mimi nitaenda kuzungumza na kaka, nitaongea naye kuhusiana na wewe. Nitahakikisha yale yote niliyokuahidi kaka anatekeleza. Unapata nyumba yako, unapata mji wako. Niamini mimi.
Asante sana wifi kwa upendo wako. Naomba upendo wetu uweze kudumu hivi hivi.
Wifi, nadhani unaelewa sina mtu mwingine wa kumtegemea hapa kijijini zaidi yako. Naomba uwe upande wangu tafadhali.
Hilo usijali tena, ondoa shaka kabisa. Natamani sana mamangu angekuwepo, angekupenda sana, maana mamangu alikuwa na ugonjwa wa kupenda watu weupe. Yaani mamangu alikuwa mtu mwema sana, alikuwa mwenye upendo, mwenye huruma, na alikuwa anapenda kila mtu. Natumaini mmefanikisha na kukamilisha lile ambalo mliliendea huko, na sasa hivi nitakaa kwa furaha. Natamani kusikia kitu chochote ili niweze kufurahi zaidi.
Hatujafanikiwa.
Kivipi? Na kwa nini msifanikiwe wakati fimbo alikuwepo nayo mama, na mama tunakaa naye nyumbani kwetu na aliahidi kuitoa?
Ni kweli mama yenu alifanya kama alivyoahidi. Alileta fimbo mbele za waganga wote na kuikabidhi, lakini cha ajabu alitokea mganga na kuichukua ile fimbo kisha akaondoka nayo.
Unasemaje?
Ndiyo, ilitokea sitofahamu. Kuna mganga alichukua ile fimbo kisha akaondoka nayo kwa njia ya kichawi, na ndio maana huwaga nasemaga siku zote kuna waganga ni wachawi na wala sio watabibu.
Mapombe, mmeruhusu vipi hili liweze kutokea? Na kwa nini kaka siwezi kutumia nguvu zake?
Kwa dawa nilipewa na Ngaiwa ili niweze kumpatia kaka yako ili nguvu zake ziweze kuwa sawa kidogo kidogo, lakini mimi sijataka hilo kwa sababu sijataka afe mapema.
Unasemaje? Yaani unamaanisha mume wangu kipenzi mimi afe?